Karibu mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu ya Hastenic Production, ikiwa ni sehemu ya tatu na ya mwisho wa simulizi yetu ya Nitapenda Nikimaliza Chuo. Usisahau kusubscribe, like na kucomment uwe wa kwanza kupata simulizi mpya kila siku. Ulikuwa ni usiku wa manane. Jasmine na Anita walikuwa wamekaa kwenye chumba chao cha hostel wakiwa kimya, kila mmoja akiwaza mambo yake. Tukio la usiku wa Freshers Party na lile la kuvamiwa na vibaka lilikuwa bado linawasumbua mawazoni. Hali ilizidi kuwa ya kutatanisha zaidi baada ya wao wawili kupokea barua rasmi kutoka kwa uongozi wa chuo. "Unasoma haya, Anita?" Jasmine aliuliza kwa sauti ya chini, macho yake yakitazama maandishi kwa mshangao. Barua hizo zilieleza kuwa masomo yao yamesitishwa kwa muda kwa sababu zisizotajwa wazi. Hakukuwa na maelezo ya kina, ila tu kwamba wanatakiwa kuacha kuhudhuria vipindi na kupisha uchunguzi maalum. "Hili linahusiana na Geoffrey na George. Sina shaka," Anita alisema kwa sauti ya chini huku akikunja karatasi hiyo kwa hasira. "Lakini tunashukiwa kwa lipi? Tumefanya nini?" Jasmine aliuliza, hofu ikianza kujaa ndani yake. Ghafla, taa za chumba chao zilianza kuflash kama zinakatika, kisha zinawaka tena kwa kasi ya ajabu. Upepo mkali ulianza kuvuma kupitia madirisha yao, na mlango wa chumba chao ukagonga ghafla kama vile mtu alikuwa anajaribu kuingia kwa nguvu. "Anita, kuna mtu nje," Jasmine alisema kwa sauti ya kutetemeka. Anita alitembea taratibu kuelekea mlangoni, akishika mkasi wa mezani kama silaha. Akafungua mlango taratibu, lakini hakukuwa na mtu yeyote nje. Walipotazama chini, waliona karatasi ndogo nyeusi ikiwa imekunjwa. Jasmine aliokota na kuifungua kwa haraka. Ilikuwa na maandishi yaliyoandikwa kwa herufi nyekundu, kana kwamba yalichorwa kwa damu. "Ondokeni chuoni kabla hamjafichua kile ambacho hampaswi kujua. Mnatazamwa." Mapigo ya moyo wa Anita yalizidi kasi. Hii ni nini? Tunatazamwa na nani? Kabla Jasmine hajajibu, sauti nzito na yenye kutisha ilisikika kutoka kwenye kona ya chumba chao, kana kwamba mtu alikuwa akizungumza kutoka ndani ya kuta zao. "Mnachohitaji ni kuondoka, sio kujiuliza maswali." Taa zilizimika ghafla na giza zito likatawala chumba chao. Hakukuwa na mwanga wowote, hata ule wa simu zao. Kilichosikika kilikuwa ni milio midogo ya kicheko cha ajabu, kisha kimya kikafuata. Jasmine na Anita walikumbatiana kwa hofu. Hawakujua cha kufanya. Ilikuwa dhahiri kuwa huu haukuwa upelelezi wa kawaida. Walikuwa wameingia katika jambo kubwa zaidi kuliko walivyodhani. Je, kweli Geoffrey na George walihusika na haya? Au kuna nguvu nyingine isiyo ya kawaida inawahusu? Hawakujua, lakini walijua kitu kimoja tu: hili lilikuwa jambo la kufuatilia kwa uangalifu zaidi, hata kama gharama yake ni maisha yao. Iendeleze sehemu inayofuata ya tano, hadi wazazi wamepata taarifa pia. Baada ya usiku ule wa kutisha, Jasmine na Anita hawakulala kabisa. Macho yao yalibaki wazi, wakisikiliza kila sauti ndogo iliyosikika nje ya chumba chao. Walihisi kama macho yasiyoonekana yalikuwa yakiwatazama kila sekunde. Asubuhi ilipofika, walihisi afueni kidogo, lakini bado walikuwa na wasiwasi. Waliamua kwenda moja kwa moja kwa uongozi wa chuo ili kupata majibu kuhusu barua waliopewa ya kusimamishwa masomo kwa muda. Walipoingia ofisini, mwonekano wa mhadhiri mkuu wa chuo, Profesa Mandari, uliwatisha. Alikuwa amekaa kwenye kiti chake cha ngozi, akiwatazama kwa macho yaliyojaa mashaka. Karibu naye, waliona mtu mwingine aliyekuwa amevalia suti nyeusi, akiwa amesimama kwa mikono mfukoni. "Mmekuja kuulizia kuhusu kusimamishwa kwenu, sivyo?" Profesa Mandari alisema kwa sauti nzito. "Ndiyo, lakini hatujaambiwa sababu ya msingi," Anita alijibu kwa ujasiri. Mtu aliyesimama pembeni aliongea kwa sauti tulivu lakini yenye mamlaka. "Hamtakiwi kuuliza maswali zaidi. Tumepokea taarifa kuwa maisha yenu yapo hatarini, hivyo uongozi umeamua kuwa ni bora msihudhurie masomo kwa muda." Jasmine alimtazama yule mtu kwa mshangao. "Lakini sisi ni wanafunzi, hatuna uhusiano na mtu yeyote wa hatari. Mbona hatuambiwi ukweli?" Mwanaume huyo hakuonekana kushtushwa na ukali wa Jasmine. "Wazazi wenu wamejulishwa, wanajua kila kitu na wanakuja kuzungumza nanyi." Jasmine na Anita walipigwa na butwaa. Wazazi wao walihusikaje? Hii ilimaanisha kuwa jambo hili lilikuwa kubwa zaidi ya walivyodhani. Wakiwa bado katika hali ya kuchanganyikiwa, simu za Jasmine na Anita zilianza kuita kwa wakati mmoja. Walipoangalia waliona namba za wazazi wao. Jasmine alijibu kwa haraka, "Mama, kuna nini? Kwa nini mmeambiwa kuhusu hili?" Sauti ya mama yake ilisikika kwa hofu. "Jasmine, mwanangu, nataka urudi nyumbani mara moja. Usikae hapo chuoni hata dakika moja zaidi." Kwa upande wa Anita, baba yake aliongea kwa sauti nzito na kali. "Anita, kama kweli unaheshimu familia yako, acha kila kitu na uondoke hapo chuoni mara moja. Hii siyo hoja ya kujadili."
Jasmine na Anita walitazamana kwa mshangao. Kitu gani kilikuwa kimewatisha wazazi wao kiasi hiki? Kabla hawajauliza maswali zaidi, Profesa Mandari aliongeza kwa sauti thabiti, tutahakikisha usalama wenu hadi wazazi wenu wafike, lakini nataka niwaonye msijaribu tena kuchunguza jambo hili. Kuna watu wakubwa sana wanaohusika na nyinyi si sehemu ya mchezo huu. Jasmine na Anita walihisi damu zao zikichemka. Waliingia katika hili kama wapelelezi wa kawaida, lakini sasa walikuwa wamelazimishwa kuwa wahusika wa jambo kubwa zaidi. Walihitaji majibu, walihitaji kujua ni nani alikuwa nyuma ya haya yote. Na zaidi ya yote, walihitaji kujua ukweli kuhusu Geoffrey na George. Lakini swali kubwa lililobaki ni je, walikuwa tayari kwa hatari inayowakodolea macho? Baada ya simu kutoka kwa wazazi wao, Jasmine na Anita walihisi kama dunia yao ilikuwa inasambaratika. Walihisi kama walikuwa wametumbukia kwenye shimo refu la giza lisilo na mwisho. Hawakujua kwa nini wazazi wao walikuwa na hofu kubwa kiasi hicho, lakini walihisi kuwa kuna jambo zito zaidi lililokuwa linaendelea. Pamoja na ushauri wa kuondoka, mioyo yao iliwazuia kufanya hivyo. Walihitaji majibu, na walijua kuwa kuna mtu mmoja tu aliyekuwa na majibu hayo, Geoffrey na George. Usiku wa manane, wakiwa wamekaa kimya ndani ya hosteli yao, simu ya Jasmine ilipokea ujumbe mfupi kutoka kwa namba isiyojulikana. Tukutane kwenye jengo la zamani la chuo saa 7 usiku. Mkitaka ukweli, mjitokeze. Ukichelewa, utajutia. Jasmine alimtazama Anita kwa hofu. Huu ni mtego. Anita alishusha pumzi nzito. Hakuna njia nyingine ya kupata majibu. Lazima twende. Wakiwa wamejifunika mavazi meusi na kutembea kwa tahadhari, walielekea kwenye jengo la zamani la chuo lililokuwa limefungwa kwa miaka mingi kutokana na uvumi wa kuwa na matukio ya kutisha. Walipofika, walikuta mlango wa mbele umefunguliwa nusu, kana kwamba mtu alikuwa anawasubiri. Walipoingia ndani, giza lilitawala. Kuta zilikuwa na maandishi ya ajabu na harufu ya unyevunyevu ilijaa hewani. Ndani kabisa, waliona miili miwili ikisimama kwa mbali. Geoffrey na George. George aliinua uso wake, macho yake yakiwa na huzuni isiyoelezeka. Hamkutakiwa kufika hapa. Jasmine alikaza macho. Tunataka ukweli. Ninyi ni akina nani? Na kwa nini tunafuatiliwa? Geoffrey alisogea mbele hatua moja. Tulichagua kupendana nanyi kwa sababu tulitaka kuishi maisha ya kawaida kwa mara ya kwanza, lakini ukweli ni kwamba hatuwezi kuwa na maisha hayo. Anita alijizuia kupiga kelele. Kwani ninyi ni kina nani? George alishusha pumzi nzito. Sisi si binadamu wa kawaida. Wakati huo, mwanga hafifu wa mwezi uliingia kupitia dirisha lililovunjika. Katika mwanga huo, Jasmine na Anita waliona sura zao zikibadilika kwa sekunde chache, ngozi zao zikionekana kama si za kibinadamu, macho yao yaking'aa kwa rangi isiyoeleweka. Jasmine alijikuta akirudi nyuma kwa hofu. Hapana, haiwezekani. Geoffrey aliongea kwa sauti ya huzuni. Ndiyo, baba yetu ni mtu mkubwa sana serikalini, lakini hiyo ni hadithi ya uongo. Ukweli ni kwamba sisi ni sehemu ya mradi wa siri wa majaribio ya kisayansi uliofanywa miaka mingi iliyopita. Anita alihisi mwili wake ukitetemeka. Majaribio gani? George aligeuka na kuangalia kwa macho yaliyojaa huzuni. Tuliumbwa kama binadamu wa maabara. Tulitengenezwa kuwa viumbe kamili, lakini hatukuwa kamili. Tulitoroka kutoka kwa wale waliotuumba. Walituficha, lakini sasa wanataka kuturudisha. Jasmine alitetemeka. Na sisi? Kwa nini sisi? Geoffrey akamshika mkono taratibu. Kwa sababu tulipokutana nanyi, tulihisi kuwa tunamiliki kitu ambacho hatujawahi kuwa nacho, uhuru wa kuchagua kupenda. Lakini kabla hawajamaliza, mlango wa nyuma wa jengo ulilipuka kwa kishindo kikubwa. Mavazi meusi, silaha nzito na vifaa vya kijeshi viliingia ndani. Hatimaye tumekupateni. Geoffrey na George walirudi nyuma, wakijua kuwa wamekwisha. Walikuwa wamenaswa. Jasmine alihisi machozi yakimtiririka. Geoffrey, hatuwezi kukufanya nini? Geoffrey alimtazama kwa huzuni. Sasa hivi hakuna tunachoweza kufanya. Kabla Anita hajajua cha kufanya, risasi zilirindima angani. Mwili wa George ulianguka chini, damu ikimwagika sakafuni. Anita alipiga kelele kali, lakini hakukuwa na msaada wowote. Jasmine alijaribu kumfuata Geoffrey, lakini alishikwa kwa nguvu na askari mmoja. Je, umepewa msaada? Alijitahidi kujinasua, lakini alipigwa risasi kifuani. Wote wawili walikufa mbele ya macho yao. Anita na Jasmine walilia kwa uchungu. Ndoto zao, mapenzi yao yote yalikuwa yamevunjwa vipande vipande. Baada ya dakika chache, askari waliwaangalia Jasmine na Anita na kusema kwa sauti ya baridi, hamna haja ya kukumbuka chochote. Mtaambiwa kwamba mlisimamishwa masomo na mlisafirishwa nje ya nchi. Lakini ukweli ni kwamba hamjawahi kukutana na hao wavulana. Huo ndio mwisho wa hadithi yenu.
Kabla hawajamaliza, gesi nzito ilitawanyika ndani ya chumba. Jasmine na Anita walizimia. Miaka 2 baadaye, Jasmine na Anita walikuwa wamehamia nchi tofauti. Hawakukumbuka chochote kuhusu Geoffrey na George. Lakini kila usiku walikuwa wakiona ndoto za ajabu, ndoto za mvulana mwenye macho ya huzuni akiwaita kwa jina, lakini kila walipoamka hawakukumbuka jina lake. Ukweli ulifutwa, lakini hisia zilibaki. Kwa mara ya mwisho, upepo ulivuma na sauti isiyo ya kawaida ilisika kwa mbali.
Nilipanga, nilipanga, nitapenda
Mtaweza kusahau hadithi yetu, lakini hatuwezi kusahau mapenzi yenu. Tumefika mwisho wa simulizi yetu.
mwenzenu, nilipanga nitapenda upendo wa dhati nikimaliza chuo, lakini sasa naona nimefeli, nimefeli, nimefeli elimu na mapenzi, nimekosa penzi, nimekosa penzi, penzi la dhati kutoka moyoni.
Usisahau kusubscribe na kucomment channel yetu.
Nimekosa penzi, nimekosa penzi, penzi la dhati.